Lazima wakazi wa Kinondoni, kata ya Kinondoni, mumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tulivyopeleka maombi haya kwa ajili ya secondary school hakusita, na ndio maana waziri wa TAMISEMI pia nampongeza sana dada yangu Umi Mwalimu kwa kusema kwamba mtapata milioni 600 ya kujenga secondary school Kinondoni na milioni 600 kwa ajili ya kata ya Tandale. Sasa muelewe kwamba tuna kazi moja kubwa kuisapoti serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu wenyewe wameonyesha wako na sisi, wako na Kinondoni. Kinondoni hii kata yenu tunakwenda kufanya mambo mazito. Mbali ya hiyo kazi ambayo tunakwenda kuifanya kwa ajili ya kituo cha afya na secondary school, lakini tunakwenda kujenga barabara. Kuna barabara hapa hazijawahi kuona lami ikoje duniani, tunaweza kwenda kujenga sasa hivi. Na mwelewe mbunge wenu sio mchoyo, kwa sababu kuna barabara moja nimeongezea ilikuwa ijengwe kwenye kata nyingine, lakini nikasema hapana, hii lazima ije Kinondoni. Hivyo Kinondoni mtakuwa na barabara 5 6 nafikiri. Barabara 6. Moja itakuwa kwa kiwango cha lami, nyingine kiwango cha changarawe, lakini tukijitayarisha kuja kuziboresha vizuri zaidi. Muelewe barabara sasa hivi zikijengwa zinakuja na mifereji kwa sababu nayo kwa kiasi fulani inakwenda kutatua matatizo ya maji kutuama katika mitaa yetu. Hivyo tunafanya kazi, na mimi binafsi ningependa nimpongeze Mheshimiwa Ngatiche kwa sababu ameonekana kuwa ni diwani anayependa kunisumbua, na kunisumbua kwa wema, sio kunisumbua kwa maneno. Hanisumbui kwa mambo yake binafsi, anasumbua kwa minajili ya watu wa Kinondoni. Hivyo mmepata diwani mzuri sana, niwapongezeni sana. Mmepata rais mzuri mwenye kuipenda nchi yake, niwapongezeni Watanzania pamoja na mimi mwenyewe. Na kwangu mimi nyinyi mtanipima, lakini sisi tunafanya kazi. Tunafanya kazi kusimamia maendeleo na tunataka watu wayaone, sio ya kuzungumza tu. Kinondoni ilikuwa imetelekezwa miaka mingi sana. Ni ukweli lazima tuseme. Na unakwenda sehemu nyingine watu wanashangaa sema bwana mimi ndo unajua hatukuzoea kumuona mbunge maeneo haya. Hatukuzoea kumuona diwani, maana sisi tukipata nafasi, na hii naisema wazi, sisi tukiwa tunahitaji tunakwenda sana kwa wananchi kuomba kura, lakini tukizipata hamtuoni. Sasa nashukuru kwamba wenzangu mimi nilionao katika jimbo la Kinondoni wana utofauti. Katika kata zote ninazotembea madiwani niko nao bega kwa bega sana, nafanya nao kazi vizuri sana. Hivyo mimi nafikiri naweza nikasema nimebarikiwa kuwa na watu ambao wana uchungu wa maendeleo ya maeneo yao. Ombi kwamba wanafunzi wanaomaliza primary school ya Kumbukumbu wasome katika shule ya secondary school ambayo tunakwenda kuianza mwakani ni jambo la kimsingi sana, na ni moja katika mambo ambayo mimi nimeyapigania. Unajua, wakati nikiwa diwani kule Ananasifu nilianzisha shule, tena nilitumia hela za mfukoni kabisa, ile Ananasifu Secondary School mzee wangu, ile mimi nimetia mwenyewe mzigo pale kuijenga. Na moja mambo ambayo nilikuwa napiga kelele ni kwamba vijana wanaosoma primary school katika kata zile ambapo pana secondary school, yani primary school wanaosoma na kuna secondary school, wapate nafasi maeneo yale. Watoto wetu wanakwenda mbali sana. Wanachoka. Utakuta msichana mdogo anatoka hapa anakwenda sijui Mbopo sijui wapi huko mbali, Mabwepande mbali sana. Kwa yani kwenda kurudi, shule zenyewe ziko mbali, utakuta mara sijui aombe lifti kwenye magari ya michanga, kwenye mabodaboda, watoto wanakuwa kabla muda si wa kwao. Hivyo hii itaondoa adha kubwa sana kwa wazazi wa maeneo yetu haya kwamba watoto wao wasome hapa, na hilo tutalisimamia vizuri sana. Tutakuwa tumepiga ni ndege wawili kwa jiwe moja.
Sahihi kabisa.
Uchache Wa huduma za afya katika jimbo la Kinondoni, na katika kata nyingine hakuna kabisa huduma zile. Kwa mfano kata hii tuliopo, kata ya Kinondoni, hakuna dispensary wala hakuna kituo cha afya cha serikali. Wananchi hapa wakiwa na shida lazima waende Mwananyamala au washuke Hananasifu pale kwenye dispensary. Unaona? Sasa juhudi zimefanyika, tunakwenda kujenga kituo cha afya. Na swala la eneo sio tatizo tena, kwa sababu tayari kuna eneo ambalo hapa tulipo la kutosha kabisa. Na ndio maana nilikuwa nikisema Kinondoni kama wilaya ina secondary school nyingi sana. Ukiangalia jimbo la Kawe kuna secondary school 19, 2 high school na 17 ni secondary school O level. Sisi jimbo hili lina secondary school 9 peke yake. Kuna kata hazina kabisa secondary school. Kwa mfano Tandale haina secondary school. Kinondoni haina secondary school. Na hatuwezi tukakaa tukasema hakuna maeneo, hapana. Lazima tutumie vichwa Mwenyezi Mungu na akili Mwenyezi Mungu aliyotujalia kuweza kuangalia maeneo kama hili tumelijuaje? Au kule secondary school ambako inakwenda kujengwa. Na ndio maana tukasema Ngatiche hakuwa diwani wa kwanza, wamepita wenzake wengi sana, au hata mbunge wamepita wabunge wengi sana wa chama chetu na wa upinzani wamepita hapa. Lazima viongozi ambao tunawachagua waende wakajibu changamoto za wananchi. Hiyo ni lazima. Na ndio maana sisi tumepoteza, sio kupoteza, tumetumia muda na akili nyingi kuhakikisha kwamba tunabuni na kuweza kujua ni vitu gani wananchi wetu wanahitaji, twende tukatekeleze. Sasa hivi Kinondoni hii itakwenda kubadilika ndani ya miaka hii minne ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mengi sana yanakwenda kufanyika, na ndio narudia tumuombee na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa sana anayoifanya.